Na mtazamaji wa Watetezi TV, niko na mkurugenzi wa Sikika na yeye ni mmojawapo wa watu ambao wameweza kupokea tuzo siku ya leo kupitia shirika lake la Sikika. Kwanza mkurugenzi, heshima yako.
Asante, nashukuru sana.
Hongera kwa kupokea tuzo.
Nashukuru sana.
Labda mkurugenzi, tunaweza kuongelea kuhusiana na hii tuzo, labda kitu gani ambacho unahisi kwamba uliwapita wote mpaka wewe ukaibuka kidedea kuweza kushinda hii tuzo ya leo?
Kwa kweli Sikika tumeanza kufanya haya mambo ya kazi za uwajibikaji jamii, yani social accountability monitoring, tangu mwaka 2011. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni sisi tulikuwa wa kwanza kabisa kuingia katika utaratibu au approach ya kutumia social accountability monitoring kwa ajili ya kusaidia kuboresha mifumo ya utoaji huduma katika ngazi za wilaya. Tumeweza sana kuboresha utoaji wa huduma katika hizo wilaya ambazo 22 tunazozifanyia kazi, kwa maana ya upatikanaji dawa, kwa maana ya utendaji wa watoa huduma, upatikanaji wa watoa huduma, mambo ya vipimo, mambo ya upatikanaji wa vitu kama maji, umeme, nini, lakini kikubwa zaidi matumizi mazuri ya fedha za umma. Sasa maeneo yale ambayo yana mapungufu ndiyo ambayo sisi tunakuwa tunasaidiana na nani na halmashauri kuyaweka sawa, alafu tunasonga mbele. Tunashukuru sana kamati ya waandaaji wa wiki ya AZAKI. Tunashukuru sana Foundation for Civil Society kwa kuongoza na kuratibu zoezi hili na wiki hii, na tunashukuru sana kwa tuzo hii kwa kututambua, kwa sababu tunahisi kwamba pia walifanya kazi kubwa ya kuweza kusoma kazi zetu mpaka kuweza kutambua upekee wa kazi zetu. Lakini pia tunashukuru sana wananchi wa wilaya ambazo tunafanya nazo kazi. Tunashukuru Wizara ya Afya, tunashukuru Wizara ya TAMISEMI na tunashukuru halmashauri zote ambazo tumekuwa tukifanya nazo kazi kwa karibu na kwa kushirikiana kwa kiwango kikubwa sana. Hii tuzo ni kwa ajili yetu sote, ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Tunashukuru sana.